Kutokuandika wosia wakiwa hai, na hali hii inachangiwa na imani miongoni mwa jamii yetu kuwa kuandika wosia ni kujitabiria kifo. Ndugu zangu, hakuna ajuaye siku ya kufa, lakini ukweli ni kwamba sisi wote tutakufa. Sasa migogoro mingine ya mirathi inatokana na fikra potofu kuwa mke wa marehemu hana haki ya kurithi mali zilizopatikana wakati wa uhai wa mume wake, na hali hiyo imewafanya wanawake wengi wajane wanaporwa mali na kuachwa wanateseka na watoto. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kuwaasa Wanaruvuma na Watanzania wote kujijengea utamaduni wa kuandika wosia mapema ili kuepusha migogoro ya kifamilia inayotokea pindi mwanafamilia mmoja anapofariki. Wizara ya Katiba na Sheria na Ofisi ya Kabidhi Wasii Mkuu, ninawataka muongeze jitihada za kutoa elimu kuhusu uandaaji wa wosia na masuala ya mirathi kwa ujumla.